Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya 4 ya mwaka 2024. Mada zilizomo katika Injili ya Yohana. Na katika juma hili tunaenda kuliangazia somo la 10, somo linalosema njia, kweli na uzima. Hii ni Novemba 30 hadi Disemba 6 na hii ni Sabato mchana. Katika somo la juma hili tutasoma Yohana 13 aya ya kwanza hadi ya 20, Yohana 14 aya ya kwanza hadi ya 3, Danieli sura ya 7 aya ya 27, Yohana 14 aya ya 5 hadi ya 11, Yohana 1 aya 14, Wakolosai sura ya kwanza aya 16 na 17, pia Yohana Mtakatifu sura ya 5 aya 38 hadi 40. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Yohana sura ya kwanza aya 18 likisema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Injili ya Yohana ipo katika sehemu kuu nne. Dibaji, Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Kitabu cha Ishara, Yohana sura ya kwanza aya ya 19 hadi sura ya 12 aya ya 50. Na kitabu cha Utukufu, Yohana sura ya 13 aya ya kwanza hadi sura ya 20 aya 31, na hitimisho Yohana 21 aya ya kwanza hadi 25. Hadi sasa somo letu limelenga hasa katika dibaji na kitabu cha ishara, ikijenga msingi kwamba Yesu ni nani kupitia kwa miujiza yake, yaani ishara, mijadala na mafundisho. Sasa mafundisho yanahama hususan kwenda katika sehemu ya tatu ya Yohana, kitabu cha Utukufu. Jambo la kupendeza, kauli saba maarufu za mimi ni zinatengeneza daraja linalopita kitabu cha ishara na kitabu cha Utukufu. Hizi ni mkate wa uzima, Yohana 6:35, 41, 48 na 51. Nuru ya ulimwengu, Yohana sura ya 8 ya 12, Yohana sura ya 9 aya 5. Mlango, Yohana sura ya 10 aya 7 na ya 9. Mchungaji mwema, Yohana sura ya 10 ya 11 na 14. Ufunuo na uzima, Yohana 11:25. Njia, kweli na uzima, Yohana 14 aya 6, na mzabibu wa kweli, Yohana 15 aya ya kwanza na ya 5. Somo la juma hili litaanza na kusudi la hotuba ya kuaga na utangulizi wake na tukio muhimu la Bwana Yesu kuosha miguu ya wanafunzi wake. Kisha litageukia katika kauli ya mimi ni katika sura ya 14. Mimi ni njia, kweli na uzima. Jifunze somo la juma hili unapojiandaa kwa ajili ya Sabato ya Disemba 7. Siku ya Jumapili mada itasema nimewapa kielelezo. Jumatatu, ni hakika nitakuja tena. Jumanne, mimi ni njia, kweli na uzima. Jumatano, mimi ndimi kweli. Alhamis, maandiko na kweli. Katika siku ya Ijumaa, jifunze zaidi. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndiyo tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Hii ni Sabato mchana, Novemba 30 ya mwaka 2024. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.